Miaka 20 nyuma. Sasa niko strong sahi.
Okay.
Yeah.
Huwa unatumia madawa kama hizi za kienyeji? Mimi hupenda hizo za
Mimi kuwa naingianga ndani ya Fuagro. Unajua Fuagro? Umejua Fuagro?
Fuagro ndio nini sasa?
Hujui Fuagro?
Sasa wasikizaji ambao wanatutazama na wale ambao wanatusikiza wanatamani kujua Fuagro ni nini.
Unajua sisi tumelelewa huko kijijini.
Mm.
Sasa sisi si watu wa town wenye wanaenda kwa duka.
Mhm. Mm.
Sisi tunaenda kwa msituni na tunachuna chuna dawa.
Aha. Dawa. Mhm.
Sasa kuna dawa zingine zilikuwa zinasanywa mingi kabisa, alafu
Mhm. Mhm. Mm.
inawekwa ndani ya maji.
Mm.
Unagonga gonga na mawe.
Mm.
Eh?
Then baadaye?
Baadaye unaweka kwa maji, alafu inawekwa hapo kwa chini ya kitanda.
Mhm. Jua.
Wachana na jua. Chini ya kitanda kwa siku kama 4. Ndio baadaye unakuja unaoga na hiyo maji. Hiyo ndio inaitwa fuagro.
Kuna dawa moja nakumbuka sana, unajua umeleta hicho kisa mpaka nikasikia nikakumbuka zama.
Eh?
Kuna dawa moja ambao inanuka sana, eh?
Ehe. Hiyo inanuka sababu imelala hapo chini ya kitanda siku 6, one week.
Sasa ilikuwa inaletwa,
Ehe.
Wajaluo wanaita angwe,
Angwe hiyo najua kabisa.
unaijua?
Mimi ni Jaluo kamili.
Na sasa hiyo dawa ilikuwa haitumiki saa hizo tu, lazima kwanza linachukuliwa
Ehe. Eh. Ilale ilipiwe rent. Ilale kwa nyumba. Eh.
linakaa kwa nyumba kwa muda.
Unajua kuna vitu vingine huwa inasikia raha.
Mm.
Kama tuseme wewe ni mti huko nje, unapigwa na jua, umeletwa kwa nyumba na umelipiwa rent na umewekwa tena chini ya kitanda.
Mm, lakini umeletwa kwa nyumba. Eh.
Unalala hapo.
Ah.
Hausikii njaa. Hiyo hata maisha kama hiyo mimi natamani sana.
Lakini kilichiko ni kwamba mi napenda vitu vya asili kwa sababu hao watu hayo madawa walikuwa wanatusaidia sana.
Ehe.
Unapata kwamba mtoto ni mdogo, lakini magonjwa haya ambayo siku hizi tunaona nyingi hazikukuwepo nyakati zile.
Wewe wacha ukioga na hiyo maji utoke hapo.
Kwanza ni baridi na unaosha wakati wa asubuhi, na unajua wale watu walikuwa wanatumia psychology pia.
Kwanza ni baridi. Eh?
Unajua chochote katika hali ya biolojia ni ya kwamba ukisoma biolojia ya kwamba wakati umerushwa kitu baridi inaamsha chembe chembe zile za protection zile ambazo zinakinga mwili.
Eh? Mm. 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 Mm.
Sasa zinastuka katika ile hali ya kustuka.
Stuka ndio dawa.
Sasa hiyo ndio dawa, hiyo ndio tiba,
Hiyo ndio tibu ama dawa? Tiba, sio tibu. Hiyo ndio tiba. Sasa hapo, yeah.
hiyo ndio tiba. Mm.
So hiyo ndio iko huko kwetu.
Mm. Na bado unatumia mpaka sasa hivi?
Mbona?
Na by the way uliniambia mama alikuja jana.
Yuko hata saa hii ananisikiliza vizuri. Mama kwanza anashangaa nimetoa Kiswahili wapi?
Eh? Unajua kuna vitu ambazo inaweza shangaza mzazi sana.
Eh? Kabisa mimi yangu huwa inamshangaza.
Mtoto ambao huenda alitoka nyumbani au kukuwa hata na matumaini naye.
Saa hii akinisikia vile nilimwekea redio, akasema kijana wangu, kumbe wewe uko na progress.
Sasa